Kwasi una haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa, akaposea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-khalqa fa ahsahum adada alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada in kullu man fi as-samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nadhira lahu wa la nidda wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shumusu duja wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum biihsani thumma ihtada. Amma ba'du, ndugu yangu mtazamaji unayefuatilia kipindi chako kipendacho, kipindi cha Uliza Ujibiwe. Leo inshallah tukiwa katika kipindi hichi katika wakati kama huu kuweza kujibu baadhi ya masala ambayo yameweza kutufikia, na vile vile ndugu yangu popote pale ulipo una fursa ya kuweza kupiga simu na kuweza kuuliza swali ambalo linakuwa na utata katika dini yako, ili uweze kupata njia ya kuweza kujua ni kipi ambacho kina usawa katika jambo ambalo linakuwa la kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambalo tutakuwa tuna uwezo nalo basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakujibu, na ambalo itakuwa lipo nje ya uwezo wetu basi tutaweza kulipeleka katika wataalamu, alafu litaweza kuletwa katika meza na kuweza kupata jibu lake sahihi. Na inshallah kabla ya kuweza kuendelea kujibu maswali yetu ambayo yameweza kutufikia katika mitandao mbalimbali, napenda kutanguliza kipindi chetu cha leo na mukaddima mfupi ambao nazungumzia kuhusu masala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka duniani, anasema as-salah as-salatu wa ma malakat aymanukum. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akiondoka duniani, katika wasia wa mwisho ambao akihusia umati wake akiwaambia as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, swala sala na vile ambavyo vimemilikiwa na mikono yenu. Na mimi napenda kufanya tarkizi sana katika upande wa watumwa ambao sasa hivi ni wafanyakazi au watumishi. Hawa wamekuwa hawana nafasi. Inawezekana sasa hivi kuna dhahira ya kuweza kuadhibiwa, wakati mwingine kunyimwa mishahara yao, kuna wakati mwingine kuna matatizo mengi ya wale ambao wako chini kuweza kuonekana kama sio kitu chochote katika jamii. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika miujiza yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana kwamba alilitambua hili kwamba watumishi au wafanyakazi au watu waliokuwa duni watakuwa katika hali ngumu sana na wale ambao wenye tabaka ulia, tabaka ya juu, inaweza kuwafanyisha kazi au kuweza kuwatuma ambao ni ndugu zao. Na mimi nikiashiria sehemu ndogo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameitaja Imam Bukhari, hadithi ya Abi Huraira, kwamba kulikuwa na mwanamke alikuwa anafanya usafi msikitini, msikiti wa Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Mtume Mwenyezi Mungu akamkosa tilka almar'atu sauda, kama zimetaja baadhi ya riwaya kwamba ni rajulun aswad, lakini riwaya nyingine zimesema ni imra'atun sauda. Fafaqadaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu akamkosa. Mtume Mwenyezi Mungu alipokuwa akamkosa yule mwanamke, alibidi aulize, aina tilka almar'atu sauda allati kanat taqumu almasjid, yuko wapi yule mwanamke ambaye alikuwa akishafisha msikiti? Mtu duni akumbukwe na kiongozi mkubwa, kiongozi bora ambaye anaonekana ni mtu wa kawaida, yani kama vile kumkuta mtu ambaye anafanya usafi barabarani alafu akapotea akawa haonekani, lakini kiongozi akaja kumtafuta. Aina tilka almar'atu sauda? Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, matat ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu amekufa yule mwanamke, na alikufa usiku na ilikuwa kuna kiza. Fakarina nuqidhaka ya Rasulullah, tukasikia tabu kukuamsha Mtume wa Mwenyezi Mungu. Fakaannahum sagharu amraha, kana kwamba wao walifanya ni jambo dogo mno. Mtume wa Mwenyezi Mungu Akawaambia, dulluni ala qabriha, nifahamishe kabri yake iko wapi. Mtume wa Mwenyezi Mungu akatoka akafahamishwa ile kaburi lilipo, akenda akamswalia. Na hii ni kuonyesha namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyokuwa akizungumza, lakini na matendo yakifuata. Kwa wale ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo nifuatilia kipindi kama hichi, kukuwa na ndugu yako yuko chini alafu wewe Mwenyezi Mungu akakunyanyua kiuwezo au kwa hali yoyote, watakiwa umwangalie vizuri, ni kiumbe sawa sawa, ikiwa ni mfanyakazi wako sawa sawa, ni mtumishi wako uliokuwa naye, basi watakiwa uweze kumwangalia kana kwamba ni kiumbe anastahiki kukirimiwa, anastahiki kuheshimiwa. Na hivi Mwenyezi Mungu kumweka hivi na akakuweka hivi imekuwa ni mtihani kwenu. Kwa hiyo napenda kuashiria kitu ambacho kimekuwa kina sehemu kubwa katika maisha yetu, ambacho kimejalia kwamba ni kitu ambacho ni dhahira cha kuweza kuwasumbua wafanyakazi au watumishi sehemu mbalimbali katika maisha yetu. Ndugu yangu mtazamaji, tukiweza kujibu maswali ambayo yameweza kutufikia katika mitandao, ambayo maswali hayo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu ndio ambayo tukaweza kuendelea nayo, na wewe ukiwa na swali basi tunakuruhusu kuweza kufanya mawasiliano, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kutoa jibu ikiwa Mwenyezi Mungu ataweza kutuafikisha. Kuna ndugu yetu anauliza, asema swali lake, anasema, anauliza kutoa kibaba. Ikiwa mtu amepitwa na funga alafu na Ramadhani ndio inaingia, je, kule kutoa kibaba anaweza kutoa pesa? Swali anauliza ndugu yetu, kutoa thamani ya kibaba badala yake ili kwamba aweze kutoa fedha, je, inajuzu katika sheria ya Uislamu? Badala ya kutoa kama ni kibaba cha mchele au ngano, yeye akatoa fedha taslimu ya thamani ya kile kibaba, je, inajuzu? Hili halina tatizo katika wanawachuoni, wanasema inajuzu. Nafikiri katika khilafu kubwa iliyokuja katika wanawachuoni ni katika zakatul fitri. Zakatul fitri kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema haijuzu isipokuwa tutoe vyakula kama alivyotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vitu vingine kama hivi wanawachuoni rahimahumullah takriban umsema mlango ni mpana, inawezekana ukatoa thamani ya kile kibaba. Na pia akaulizia katika upande mwingine, je, anaweza kukusanya kibaba vibaba vya siku 5 au mfano kama ni mwezi mzima akatoa, au lazima kila siku atoe siku moja moja? Kaulu rajih wal ilmu inda Allah, inajuzu kuweza kutoa kibaba vya siku 30 kwa mara moja au siku 20 mara moja, na wala hakuna haraji katika hilo, wal ilmu inda Allah. Vile vile katika swali la ndugu yetu ambaye napenda ndugu yangu unayetuma message mbalimbali katika mitandao, ni vizuri wakati mwingine kujitaja ni nani na unatokea wapi, kama hakuna haraji, sio lazima, lakini wakati mwingine nao kuuliza swali ambalo halina haraji yoyote, kutaja jina kuna nafasi yake. Na hata pia wakati mwingine ndugu yetu mtazamaji kukujua pia wapatikana eneo gani pia kuna nafasi yake kubwa sana. Lakini kama kuna maswali ambayo huwezi kujitaja, la haraji fi dhalika, na mlango upo mpana kabisa. Anauliza ndugu yetu mwingine, anasema assalamu alaikum. Naitikia wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nini hukumu ya mwanamume kumtusi mkewe? Kumtusi mkewe na kumwambia kuwa wewe si una oh, mashallah, naona ujumbe kidogo ni mzito na inawezekana nikautumia lugha ya kikubwa kidogo sababu limeandikwa neno ambalo ni zito, lakini anasema nini hukumu ya mwanamume kumtusi mkewe na kumwambia wewe unajitosheleza, yani katika lugha kama hiyo, wewe unajitosheleza, wewe si mwanamume, unajitosheleza, hayajioe. Nini hukumu yake? Nafikiri ndugu yangu mtazamaji umeweza kunielewa, sababu kidogo limeandikwa na takriban Uislamu Wakati mwingine kutumia lugha ya mafumbo ni bora zaidi na kuweza kuyatoa maneno kuna nafasi yake. Kwa wewe kama unao uwezo wa kujitosheleza kwamba wewe ni mwanamume, kwa hiyo basi tatizo nini yani? Jioe mwenyewe. Nini hukumu yake? Hukumu yake, wal ilmu inda Allah, huyu mwanamume amefanya makosa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa laanan. Mtume wa Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwalani watu wala hakuwa mwenye maneno machafu, na wala Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa hapendi matusi sallallahu alaihi wasallam. Na mfano mzuri unakuja kwenye matukio mbalimbali. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha katika hadithi ambayo walipita Mayahudi wakawa wanamtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia samu alaikum, yani mauti juu yenu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akitikia wa alaikum peke yake. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha siku moja akawasikia akamwambia wa alaikumus samu wal la'na, wa alaikumus samu wal la'na, yani mauti juu yenu na laana za Mwenyezi Mungu ziwashukie nyinyi. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akamwambia mahala ya zaujati, mke wangu taratibu. Faqalat Aisha radhiallahu ta'ala anha, alam tasma ma qalu, hujasikia wamesema nini? Wasema nimesikia, na Mwenyezi Mungu atajibu dua yangu na wala hatojibu dua zao. Sijatumwa mimi kwamba niwe na maneno machafu wala niwe na maneno ya matusi. Hii ilikuwa ndo risala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo basi mwanamume ambaye ana lugha chafu kama hivi hakika anafanya makosa makubwa, na inawezekana pia ikawa ni sababu ya kuweza kumkosa mwenza wake ambaye atakayeweza kuishi naye katika sura ya mapenzi kwa muda mrefu, kwa sababu maneno machafu huwa yanachomoa mapenzi, kama vile unavyokuwa unavyoingiza hela na kutoa, basi maneno machafu nayo yanaondosha mapenzi katika nyoyo za wale wanaopendana. Lakini inavyoonyesha kama vile ukhti yangu kama itakuwa ameashiria swali hili kwamba je, kwamba ana hukumu gani kwamba ndoa imevunjika? La, wallahi la, ndoa bado ipo, lakini huyu mwanamume amefanya makosa makubwa, na athari kubwa itakayofuata ni ndoa ya matusi inakuwa haidumu. Ndoa ya matusi inakuwa haidumu kwa sababu mwisho wa yote inawezekana huyu mwanamke akachoka na matusi. Na kiegezo chema ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ilikuwa kuna mangapi yanajitokeza nyumbani kwake, lakini hajatokewa Mtume wa Mwenyezi Mungu kutoa matusi au kumpiga mwanamke, kama anavyosema Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu hajapiga biyadihi imraa, kwa mkono wake hajampiga mwanamke, wala hajapiga kwa mkono wake illa idha ntuhikat, illa kukiwa kuna mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imevukwa, au fi jihad fi sabilillah, au akiwa katika jihadi fi sabilillah. Na hivi ilikuwa ndivyo anavyotuelezea Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo wanaume wote, risala kutokana na swali hili kwamba lugha chafu kuweza kumwambia mkeo ni kitu ambacho katika sheria hakipo, bali anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, yani mbora wenu ni yule ambaye ni mbora wenu kwa mkewe, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Kwa wale Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anaonyesha ubora wa mtu ni kutangamana vizuri na mkewe. Lugha ya matusi ambayo inafanyika na wanaume wengi kuwafanyia wake zao, nasema inawezekana akatoka nje huku akacheka na watu, lakini akiingia ndani tayari ameshaanza kuvimba, amekasirika, ana lugha chafu kwa mtoto wa watu. Takriban hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujajua limadha khuliqatil mar'a, hujui kwa nini mwanamke ameumbwa. Mwanamke kuumbwa kwake hakuumbwa kwa ajili kwamba uje umtusi na madhaifu yake, si kwamba Mwenyezi Mungu amemfanya awe dhaifu. Wewe umepewa kawama kwamba usimamizi, basi lazima utumie lugha ya matusi au utumie kipigo kama baadhi ya watu wanavyoweza kufanya. Kwa ile hukumu yake, wallahu aalam, kwamba huyu amefanya makosa, lakini ndoa bado ipo na wala isiwe ni sababu ya mwanamke wa Kiislamu kuweze kuondoka, kwa sababu kuna mwingine ilisemekana kwamba aliambiwa we mbwa nini, ikawa ni sababu ya kusema ndoa imevunjika. Mmenifananisha na mbwa mimi, mmenifananisha na mbwa, kwa ile manake mimi sio mtu, wala siwezi kukaa na wewe. Takriban matusi ni mabaya, lakini Inawezekana kwamba si dalili kwamba kuambiwa hivyo itakuwa ni sababu ya kuweza kwamba umeachika. Ndugu yetu anaitwa Abbas asema niko Burundi, asema nauliza, je, inajuzu mtu mfano kumaliza shule au mtu ambaye amepata ajali alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa nafuu akapona, je, inaweza kuchinja ili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaita mayatima ili waje kula chakula kama kile? Yani mtu ambaye anavyouliza ndugu yetu Abasi kutoka Burundi, anasema kwamba mtu amemaliza shule, amemaliza mfano inawezekana mtu amepata shahada ya mfano jamia chuo kikuu, au mfano amemaliza masters, au mtu amemaliza mfano darasa la 7 au form 4. Ala kuli hali kuna jambo zuri amelifanya, alafu ataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa lile jambo. Je, inajuzu kuweza kuchinja kichinjo alafu kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu, kuwaita watu wenye kuhitaji sawa sawa ni mayatima, au kuchinja nikawatafuta majirani, naona? Au mwingine kauliza upande mwingine pia, mtu amepata ajali alafu Mwenyezi Mungu akamsalimisha. Kuna idadi ya watu ajali ile ilikuwa ndio siku yao ya mwisho wakaondoka duniani, lakini yeye Mwenyezi Mungu akamtoa salama au akamtoa na majeraha hafifu, alafu akaweza kurudi katika shughuli zake. Shukurani zake ataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, afanye jambo lolote kama vile kuchinja mnyama, alishe watu wenye kuhitaji. Je, inajuzu katika masala haya? Takriban mimi nikiyazungumza masala ya kumaliza shule au kumaliza jambo fulani, nakumbuka katika Ibn Hajar Asqalani rahimahullah alipomaliza kusherehesha Sahih Bukhari, kitabu chake ambacho amekiita ni Fathul Bari, Sharh Sahih Bukhari, alipomaliza kitabu ambacho kimeandikwa kwa muda mrefu Sahih Bukhari mwenyewe aliyoandika, alipoondoka amekuja Ibn Hajar akaja kusherehesha na akatumia nguvu kubwa kubwa sana hakika. Mwisho alipomaliza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, alifanya sherehe kubwa, na watu wakaitwa idadi kubwa ya watu, na ambayo ilikuwa ni sherehe ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi sizungumzi vipi, lakini tuna uswa kwa wao waliopita na sijaona vibaya, kwa sababu kama kuna jambo ilikuwa la kheri na nilikusudia kulifanya, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniwafikisha. Ni mambo mangapi ya kheri tuyatamani lakini tunaishiria njiani. Ile Mwenyezi Mungu alionijalia tu nikalifanya lile jambo mpaka likakamilika, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya kheri nyingine. Naona hapa hapaja kuwa na kosa, bali ni bora katika ile kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na iktibasa min qawli Subhanahu wa Ta'ala, fa idha faraghta fansab, yani unapomaliza jambo la kheri basi jitume kufanya jambo la kheri jingine. Wale mmefanya jambo la kheri, Mwenyezi Mungu ameniafikisha kwa leo nikachinja kichinjo kumshukuru Mwenyezi Mungu na kugawa katika mayatima. Jambo hili halina makosa. Kama vile mtu wakati mwingine kurudi kwenye safari akaweza kuchinja kichinjo kwamba amerudi salama, jambo hili limekuja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama upande mwingine, mtu ambaye amepata ajali vile vile, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye wenzake wote waliokuwa inawezekana kwamba walifariki, alafu yeye Mwenyezi Mungu akamtoa salama, kumshukuru Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili. Hili ni jambo ambalo linakuwa ni jambo zuri. Tuchukue mapumziko kidogo ndugu yangu mtazamaji, alafu ndugu yangu mtazamaji inshallah tupokee simu alafu. Naam. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sara.
Naam, Sheikh, nataka kujua sala ya haja.
Salatul haja.
Naam,
Naam. Salatul haja ndio.
ndio.
Haya, ahsante, jazakallahu khaira. Inshallah tutaweza kuna swali jingine lolote?
Ahsante.
Jazakallahu khaira. Ndugu yetu kutoka Omani anauliza kuhusu salatul haja. Inshallah subiri jibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha tunaweza kulijibu swali lako.
Vile vile katika swali lingine kuna ndugu yetu anauliza swali, ingawa hajataja jina na wala hakusema anatoka wapi. Anauliza asema uliza ujibiwe, je, jihadi ni nini? Uliza ujibiwe, yani kataja kipindi chetu hichi ambacho kipo hewani sasa hivi. Je, jihadi ni nini? Jihadi ni kitu gani? Na sidhani kama inawezekana ndugu yangu muulizaji, inawezekana sijui anakusudia jihadi katika janibi ya lugha au jihadi katika upande wa hivi ambavyo imekuwa imebebwa katika sura hii ambayo tuliokuwa nayo sasa hivi. Wallahu aalam, mimi nizungumzie jihadi kama vile ambavyo inawezekana amekusudia muulizaji, lakini pia ni bora kuweza kutoa mafuhumu tofauti ambayo inawezekana kwamba yamebebwa na baadhi ya vijana katika zama zetu hizi katika upande wa masala ya jihad fi sabilillah. Na kabla ya kujibu ili swali jihadi ni nini, napenda kutaja hadithi ambayo ameitaja Imamu Muslim rahimahullah, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man mata walam yaghz, mtu ambaye atakufa alafu hakupigana jihadi na wala hajanuia kwamba kupigana jihadi, mata wa alayhi shubatu min nifaq, atakufa ana chembe chembe za unafiki. Kwa hiyo inaonyesha jihadi ni kuweza kupambana na watu wanaokataa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao si Waislamu, kwa lengo la kusimamisha Uislamu. Na pamoja na wanachuoni wamezungumzia katika masala ya jihad, jihadu difaa na jihadu talab, jihadi ya kuweza kujikinga au jihadi ya kuweza kuwafuata watu pale walipo. Zote hizi zinakuwa na kipindi chake maalum. Na vile vile ndugu yangu mtazamaji, Uislamu haukuwa kwamba eti umekuja ni dini ina kiu na damu za watu ambao sio Waislamu. La, ndio utakuta aya za jihadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala karibu zote Mwenyezi Mungu amezifunga na sabilillah. Hata hadithi za Mtume Mwenyezi Mungu zilizokuja sallallahu alaihi wasallam zinaashiria fi sabilillah. Man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fahuwa fi sabilillah, yule ambaye atakayepigana ili neno la Mwenyezi Mungu lipate kuwa juu, fahuwa fi sabilillah. Ukizungumza Mwenyezi Mungu alipozungumza wajahidu, sema fi sabilillah, waqatilu fi sabilillah. Yani aya za jihadi karibu zote zimefungwa na sabili, kama vile isiyo kwamba ni sabili ya maslaha au sabili ya yoyote, ni sabili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ni sabili ya Mwenyezi Mungu, basi watakiwa manake wewe uwe mwelekeo wako watafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jihadi ni nini? Jihadi katika sura yake ya ufupi katika upande wa istilaha manake ni kuweza kupambana Muislamu na kafir ambaye anaukataa Uislamu kwa sababu ya kusimamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kuna masharti yake, na si kwamba labda kile ambaye unimuona basi umpige bila ya kuwa na kanuni maalumu, bila ya kuwa kuweza kufuata misingi maalumu ambayo wana wachuoni takriban wameweza kuitaja katika vitabu vyao. Kwa hiyo jihad fi sabilillah ni kuonyesha kwamba ni jambo ambalo itakiwa Muislamu popote pale alipo aweze kutambua kwamba Uislamu ni dini ya rahma. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi alafu tutakuja kuendelea inshallah.
Sema mkwasi, una haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposea.
Eid Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala siyo mbadala.
Baada ya ibada unatakikana utafute njia ya kupata riziki, na tupata kwamba uchumi ni miongoni au ni sehemu katika sehemu ya hii dini ya mwisho. Sisi tunasema kwamba kulingana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba asli ya hii fiqh al-iqtisadi au fiqh al-muamalat iko katika misingi, iko katika vitabu vyote vya fiqh. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yani Uislam au fiqh ya iqtisad al-Islam inapiga vita vitu kama hivi, haitaki kuingilia mambo kama haya ambayo yataleta maafa. Ndio ikawa kwamba lazima tuwe malengo yetu ni malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutake yani ibtigha mardhati Allah azza wa jalla, kupatikane kuridhiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tupate ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo ambalo tunalolifanya. Tupata ya kwamba masala ya iqtisad al-islami, yani mabadi yake na khasais, sifa zake zote zinaingiliana na mafundisho ya Bwana Mtume wa
Taposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa.
Mujaddada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tulikuwa tukiendelea kuzungumzia masala ya jihad fi sabilillah. Jihadi ni nini? Kwa sababu limekuwa ni neno ambalo ni pana mno, linatumika vibaya, lakini tukaishilia kuzungumza kwamba jihad ni rahma. Jihad ni rahma kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma, kama qala Allahu ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatuja kutuma Muhammad isipokuwa ni rahma kwa viumbe wote. Kwa viumbe wote Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuja ni rahma. Kwa hali hata jihadi ikisimamishwa, imesimamishwa katika mabda ya rahma. Na kikubwa kilichopo ni kuweza kuichukua jihadi katika sura yake ile ambayo halisia ikabadilishwa ikaingia katika kuupa Uislamu sura mbaya, sura mbaya. Lakini jihad fi sabilillah ni jambo ambalo ni ibada kubwa katika ibada ambazo Uislamu umeweza kutaja, na kikubwa ni aya nyingi zimehamasisha Waislamu kuweza kupambana, hadithi mbalimbali, na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake aliishi katika mapambano, lakini alipambana na kino nani? Alipambana katika misingi gani? Hili ndio jambo ambalo takiwa liweze kutazamwa vizuri ili upate kujua, je, unapambana ni kweli upo katika jihadi fi sabilillah au upo katika jihadi fi sabilin akhar au upo katika njia nyingine ambayo haipo sawa. Na mimi nikimalizia ile swali, yupo ambaye aliyeuliza akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, rajulun yuqatilu hamia, mtu anapigana kwa sababu ya kuweza kuwahami jamaa zake, na rajulun yuqatil yura makanahu, na mwingine anapigana ili apate kuonekana nafasi yake na ushujaa wake, na rajulun yuqatil lilmaghnam, mwingine anapigana kwa sababu ya ghanima, kwa sababu ya mali. Nani ambaye yupo katika fi sabilillah? Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akawanyamazia wote hawa, akamtaja ambaye yupo fi sabilillah, faqal man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, atakayepigana ili neno la Mwenyezi Mungu liwe juu, basi yeye yupo katika sabilillah. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba kama kuna njia nyingine mtu anapigana, inaonekana kwamba itakuwa ni kuweza kupoteza sura ya jihadi hakiki ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kuwafunza umati wake. Vile vile kuna swali la ndugu yetu ambaye ameuliza, anasema, nauliza, je, kuona katuni ni haramu? Yani kuona kusudia kutazama. Je, kutazama vikatuni ni haramu au la? Takriban wallahu aalam, katika upande wa kutazama vikatuni Katika TV mbalimbali, channel mbalimbali. Hivi vina hukumu ya kuweza kuingia, ima iwe ni kwamba jambo linafaa au jambo halifai, kutokana na ile ambayo inawezekana linalotolewa pale. Inawezekana kinachotolewa pale ni jambo la dini, na hasa katika upande wa watoto zinakuwa na mafunzo tofauti tofauti. Ikiwa mtoto yajuzu kuchezea hata midoli mbalimbali kama wanavyosema wanachuoni walivyotaja hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipokuja kutwa anachezea midoli, Mtume wa Mwenyezi Mungu alipokuwa anaingia akawaambia wenzake waondoke, ambia amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakimbia. Lakini katika funga funga alisahau farasi, na katika mambo ya utoto amemtengeneza farasi lakini ana mabawa. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu ni nani? Asema huyu ni farasi. Asema alfarasu lahu janahani, farasi ana mabawa mawili. Asema ni farasi wa Suleiman. Fatabasama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu akatabasamu, asema huyu ni farasi wa Suleiman, alikuwa akiruka naye. Naona katika lugha ya utoto na maisha aliolewa bado ni mdogo, radhiallahu ta'ala anha wa an jamii sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali kwamba ikiwa wanasema wanachuoni inajuzu kuchezea midoli na nini hivi, takriban vitakavyokuwa vimefuata, inawezekana kwamba ile kipindi kitachukua hukumu yake katika zile ahkamu alkhams. Inawezekana kama jambo ambalo linapendeza kuweza kutazama, na inawezekana kama jambo ambalo ni la haramu kutoweza kutazama katika sura kama ile. Lakini wallahu aalam, ni jambo ambalo al-amru fi saa, inawezekana mwanadamu hasa katika TV ambazo zinawezekana kwamba zinafanya kama vile kuna malengo mbalimbali na ni vipindi vizuri kuweza kutazama mtoto, sijaona kosa, wallahu aalam. Labda aliingie katika sala la mwenye kutengeneza, hii ni kadhia nyingine, lakini yule ambaye anayetazama inawezekana amru fi saa, kwamba itaangalia kwamba anaangalia jambo gani lina hukumu gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuna swali la ukhti yetu anasema kwamba anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, mimi niko na swali, nimeolewa na miaka 6 sasa. Mume wangu amekuwa ni mtu wa dhana na shaka. Yani mume wake amekuwa ni mtu ana dhana nyingi na ni mtu ambaye ana shaka mbalimbali, mpaka imekuwa ni kero kwa huyu mwanamke. Asema na amezaa naye mtoto mmoja wa kiume. Katika hiyo miaka 6 aliyokuwa nayo, asema nimekuwa mpaka nimechukia kwa sababu ya dhana zake mbaya alizokuwa nazo. Je, nakuwa hata zile haki zake nafanya kumwogopa Mwenyezi Mungu tu, lakini sitaki hata anikurubie. Je, inajuzu kufanya khulu? Shukran. Hili ndio swali la dada yetu anayezungumza muanaa na upata na yeye katika nyumba yake. Ndugu yangu unafuatilia kipindi cha Uliza Ujibiwe, unaweza ukashiriki na wewe kwa kuweza kupiga simu, na namba za simu zinapita katika runinga yako hapo. Unaweza ukashiriki kuweza kuuliza swali ambalo linawezekana likaweza kusaidia katika masala ya dini yetu insha Allah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituarudia kuzungumza katika nyumba ambazo zimekuwa zina dhiki, zina sura kama hii. Mwanamke huyu anasema kwamba mume wake ni mtu wa dhana na anashaka naye kiasi imekuwa kwamba hata hana raha na hataki hata akurubiwe na mumewe. Je, kutokana na hii hali imefikia kwamba ashindwe hata kumpa haki zake, afanya tu kwa sababu ameogopa Mwenyezi Mungu, ili sije nikaingia kwenye makosa. Je, naweza nikafanya khulu? Hili ndio swali la ukhti yetu ambaye hakuweza kutaja jina iko wapi na wala ya jina lake ni nani. Na inawezekana maswali kama haya yanakuwa yana siri, lakini takriban kuna muanaa wa wanawake wengi ambayo yanaweza kuwagusa mambo kama haya, na kwa bahati mbaya zimekuwa nyumba zina kero, na lau binti kama ataondoka akirudi nyumbani kwao aambiwa rudi, majumba ndivyo yalivyo. Hapana, majumba sio hivyo watu wanavyoishi, isipokuwa hii ni sura mpya ya sisi wanaume kwenye kipindi hichi ambacho tulichokuwa nacho. Mimi kabla ya kulijibu hili swali, naomba kwa kuwa swali limejikariri sana, na kujikariri ni kuonyesha kwamba ni dhahira hii ipo. Iyaka iyaka an tadhlima almar'a, Wele wako kumdhulumu mwanamke. Kumdhulumu mwanamke ni jambo moja kubwa sana, sababu wewe ukidhulumiwa inawezekana ukamwacha, inawezekana ukaoa mwingine, unawezekana ukaweza kumtenga kwa muda. Yote haya unaweza ukayafanya, lakini maskini, tilka almar'atu almiskina, ukimdhulumu hana sehemu ya kwenda. Lakini wallahi anayo, na sehemu kubwa atakupeleka sehemu ambayo inawezekana kutoka kwako inakuwa ni ngumu sana. Atakupeleka mbinguni, atakupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inatosha kisa cha Khawla alipoambiwa na mumewe ambaye ni Aus, kamwambia kwamba anti alayya kadhahari ummi. Alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kushtakia, likawa ni tatizo moja kubwa sana kiasi kwamba mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema ma araka illa kad haramta alayhi, sioni isipokuwa imekuwa ni haramu kwake. Yule mwanamke asema ya Rasulullah, ma dhakara talaq, hajataja kwamba ameniacha. Mwisho yule mwanamke analia mbele ya Rasulullah, mimi nina watoto, amekula ujana wangu, alafu mimi nina watoto, nikiwachukua watakuwa na njaa, nikimwachia yeye watapotea, nifanye nini ya Rasulullah? Mwisho akanyanyua mikono yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqalat Allahumma inni ashku ilaik, Allahumma inni ashku ilaika, Mwenyezi Mungu nashtakia kwako, Allahumma inni ashku ilaik. Hajaondoka, anasema Aisha radhiallahu ta'ala anha, nikiwa mimi nimejificha nasikia baadhi ya maneno na mengine siyasikii, lakini aya zinashuka, qad samia Allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Hakika amesikia Mwenyezi Mungu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, yule mwanamke ambaye amekuja mkiwa mnazungumza mnajadiliana kuhusu mumewe, mwisho watashtaki ila Allah, akawa anashtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yasma'u tahawurakum, na Mwenyezi Mungu anasikia mjadala wenu ule uliopita. Kwa nini? Kuonyesha kushuka sura kwa sababu ya kudhulumiwa mwanamke jambo moja kubwa sana. Sasa ndugu yangu mwanamme, popote pale ulipo, utambue kama Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, hawa sio viumbe wa kupigwa, bali mpaka hizo aya ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja kumpiga huyu mwanamke, kuna vitu vimewekwa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji' wadhribuhun fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Kwamba na wale wanawake ambao mnaogopa nushuzahunna, kuwa kwamba wanaweza kufanya uchafu, kibri, ujeuri, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, muwaonye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo inawezekana kwamba itakuwa hawajasikia, wahajuruhunna fil madaji. Hata aya Mwenyezi Mungu inakufunga kwamba umuhame kwenye malazi na wala si kwenda kumuhama wakati mwingine ukaondoka ukaenda maeneo mengine ukasafiri. Hajuruhunna fil madaji. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, wadhribuhunna. Wanasema wanawachuoni katika wadhribuhunna ni kumpiga kipigo ambacho hakitompasua nyama, hakitomtoa damu. Na ndio maana mpaka imekuja katika hadithi ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yadhribu ahadukum imra'atahu kama yadhribu ama, mmoja wenu asipige mke wake kama anavyompiga mtumwa. Thumma yudhaji'a fi akhir nahari, kisha wakati wa usiku umeingia ataka alale naye. Hili ni kosa kubwa kabisa, kosa kubwa. Kwa wale ndugu yangu, ndugu zangu, ndugu yangu ambaye ameuliza swali, lakini pamoja risala kwa wanaume wote ambao wanaweza kufuatilia kipindi hichi, na kutokana na swali kama hili kumekuwa kuna maswali yanajikariri, na kama itakuwa watafunguka kweli wanawake na maswali yao hapa, inawezekana kipindi inawezekana hakitoweza kutosha. Swali kwa ufupi ni kwamba huyu mwanamke asema anashindwa kuweza kutekeleza haki za yule mume wake kwa sababu ya vile alivyo. Hili swala wallahu aalam vile lilivyo, kwa sababu siwezi halikuwa wazi sana, anashaka kuna mambo gani yamepita. Inawezekana kwamba siwezi kusema kwamba unaweza ukaomba talaka manake ukafanya khulu, lakini kama lingekuwa liko wazi zaidi kuna mambo gani ambayo yamejiri, kwa sababu wanasema wanawachuoni rahimahumullah katika kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema katika sura Al-Ahzab kwenye kisa cha Zaid, alipokuja kwamba ya Rasulullah, mke wangu kumetokea kadha na kadha na kadha, na Mtume Mwenyezi Mungu anajua kwamba ameshaambiwa kwamba akimwacha wewe ndio utakayemuoa, ajua sio kwamba atamwacha.
Lakini anamwambia amsika alaika zawjaka wattaqillah, mzuie mke wako, kaa na mke wako na umche Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anasema Sheikh Saad rahimahullah, mtu ambaye anaweza kukujia anataka fatwa ya kumwacha mke wake au mwanamke naye paka kufanya khulu, basi ni bora kumwambia aweze kuvumilia. Labda likitokea jambo ambalo kuna dalili ya wazi kwamba hapa inawezekana kuweza kuachana. Ndio maana ile jambo ambalo amelizungumza wakati yetu, huyu mwanamume alifanya jambo moja baya. Ukiwa na mke wako atakiwa usiweze kumdhania vibaya kama itakuwa hakuna sababu, lakini inawezekana huyu mwanamume anafanya na kuna sababu. Kwa hiyo inawezekana kumwambia ukhti yangu popote pale ulipo kwamba haijuzu, hakika haijuzu. Na kama itakuwa una mengine ya ziada, basi ingewezekana kwamba swali likawa pana zaidi, au unaweza ukawauliza mashekhe ambao wapo karibu na wewe kwamba mimi nina kitu kadha, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, je, hukumu yake hapa inawezekana nikajivua au la? Lakini katika sura ya sali hili, wallahu alam, inawezekana kwamba kuomba hili itakuwa ni kosa. Vumilia na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu hidayah, inawezekana ni sababu ya kuweza kuongoka. Vile vile kuna swali la ndugu yetu asema, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nini hukumu ya mtu ambaye anatengeneza kalenda kila mwaka, alafu zile kalenda kama ni mwezi wa kwanza anaandika aya na hadithi, mwezi wa pili anaandika aya na hadithi, mwezi wa tatu anaandika aya na hadithi, alafu baada ya hapo yale makaratasi yale kila baada ya hapo chukuliwa kwenda kutupwa katika sehemu ambazo ni chafu na kwenda kutupwa sehemu za najisi. Hukumu yake ni nini huyu hasa? Je, ni sawa? Huyu ni swali la ndugu yetu ambaye ameuliza, na takriban kauliza swali moja zuri, na mimi nikiliongezea swali hili, kuna magazeti mbalimbali tena hasa katika nchi za Kiarabu sehemu mbalimbali kama ni Saudia au Sudan au Omani na sehemu mbalimbali, utakuta kwamba kweli inawezekana kukuta gazeti limeandikwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au zimeandikwa aya za Qur'ani, alafu unakuja kulikuta sehemu ambayo huwezi kutasawar. Hakuna huruma ya kwamba kuheshimu Qur'ani, hakuna huruma ya kuweza kwamba hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaikuta sehemu kwamba basi watu wanaikanyaga sehemu chafu. Takriban hili kufanyika hivi, ile sala halifai, ile sala halifai. Na kama itakuwa hatuwezi kuyalinda makalenda kama haya katika sura ya kuweza kuyahifadhi, hakuna haja ya kuweza kuziandika hizi aya, kwa sababu kama zitaandikwa aya za Qur'ani katika miezi, mwezi fulani kaandikwa aya kadhaa, kumkumbusha mtu malengo. Aba mathalan kama mfano mwezi wa kwanza Januari ba umewekwa, au mwezi wa Muharram ukawekwa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman yamshi mukibba ala wajhi ahda ama yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, kumwambia mtu bana anavyoishi kwenye malengo vipi, inamkumbusha kweli. Inawezekana sio kosa, lakini kosa linakuja baada mwaka umemalizika, au wale ambao kila mwaka kila mwezi wanachomoa wanatupa. Takriban kama itakuwa hatuwezi kuyahifadhi makaratasi kama haya, ni kosa kubwa. Inawezekana waandishi wasiwezi kuandika kwa sababu, au watu wafanye tawia, wafahamishwe uovu wa kuweza kutupa makaratasi kama haya, kwa sababu yana athari kubwa kuweza kukanyaga majina ya Mwenyezi Mungu aya au aya za Qur'ani. Ili ni kosa, wallahu a'lam. Vile vile kuna swali la ndugu yangu anasema, ni ipi toba ya kuacha sala? Ni ipi tauba ya kuacha sala? Mtu kaacha sala kwa muda mrefu, halafu amepata da'wa, amepata imani, ameweza kuhudhuria katika majalisi za kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumpa nuru ya imani, ikawa ni sababu ya kuweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakusali. Je, tauba yake ni nini? Tauba yake ni nini? Kwanza napenda ndugu yangu muulizaji pamoja na ndugu yangu ambaye unafuatilia kipindi hichi, na inawezekana itakuwa tutaunganisha na swali la ndugu yetu ambaye ameuliza kutoka Omani kuhusu salatul haja. Tutazungumzia sala ya faradhi hii, alafu tuzungumzie salatu alhaja. Tauba ya mtu ambaye ameacha kusali kwa muda mrefu, huyu mtu anatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Lakini inshallah tupokee simu alafu tutaendelea inshallah.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu sana na swali lako.
Sasa mie na swala langu kutaka kujua.
Naam.
Niliishi na mume wangu miaka mingi haipungui 40.
Ndio.
Sasa na mume yule akanunua nyumba kwa jina lake.
Ndio.
Halafu sasa na mimi yule bwana sikuzaa naye, lakini ana watoto wake aliozaa kwa mke mwingine wa mwanzo.
Ndio.
Sasa yule bwana akawa anaumwa sana,
Naam.
yule mume wangu.
Naam.
Nikamwambia nataka hii nyumba uniandikie nusu iwe yangu, nusu iwe wako, iwe yako, kwa kuhofia akija akifa niko hai mie, ili watoto wake watakuja kunitoa kwenye nyumba, unanifahamu?
Ndio.
Lakini mie mule kwenye nyumba sina pesa yangu hata moja, ni yake peke yake.
Ndio.
Lakini nilitaka tu iwe nusu kwa nusu, yani iwe kama tumenunua shirika, unanifahamu?
Ndio. Ndio.
Kwa kuhofia watoto wake akija akifa, mimi kuja wakanifukuza kwenye nyumba, itakuwa sina pa kwenda wala sina pa kukaa, ushanifahamu?
Kweli. Ndio. Ndio.
Sasa yule bwana mwanzo alikuwa hataki nilikuwa, lakini nilimshikilia sana mpaka akanikubalia.
Ndio.
Sasa kuandika wenyewe aliandika kama tumeichuma shirika,
Kama mmechuma shirika, ndio.
kama nusu yake nusu yangu, hakuandika kama kanipa nusu, na mimi sina haki yangu, hamna pesa yangu, lakini alivyoiandika kama tumeichuma shirika, nusu yake nusu yangu.
Ndio. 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 Mashallah, ukhti Mariam, swali limefahamika, pamoja ikawa hatukuweza kumalizia, lakini inshallah tutaweza kulijibu kwa pale ambapo tumeweza kupafahamu. Swali limekuwa liko wazi kidogo. Je, tukizungumzia kuhusu masala ya mwenye kusali na kuweza kuyajibu maswali ambayo ndugu zetu ambao wamepiga simu sasa hivi, ambaye ameacha kuswali kwa muda mrefu, tauba yake ni kuweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kumwomba Mwenyezi Mungu amsamehe, alafu basi aanze kuchukua maazimio kurudi kuweza kutekeleza ibada ya swala. Na swala ambazo zimeweza kumpita, ambazo hazijui, hizi zitaingia katika kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha wa tauba yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye anaweza akamsamehe juu ya hilo. Na ndugu yangu mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tutaweza kuja kuendelea inshallah siku nyingine, na maswali ambayo yameweza kuulizwa tutaweza kuja kuyajibu inshallah. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Taposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa.